Asante sana kwa kwamba umeendelea kuifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Bana, leo kwenye CHECHE tuko featured na miongoni mwa story maarufu sana sio tu Tanzania lakini pia Afrika na dunia nzima kwa ujumla, pale ambapo mastaa wanaamua kuishi maisha ambayo sio. Je, maisha hayo sometimes yanawadumaza na kuwafanya wasihaso kuwa na maisha real. Kwa mfano, watu maarufu, wasanii, waigizaji wako tayari kupata zile nyumba na magari ya kifahari kutoka kwenye lebo zao na kampuni ambazo zinawasimamia. Labda kwa mfano MJ Records inampa labda Godzilla gari anatumia kwa muda mrefu, anajisahau na anakuwa na matumizi mabaya, mwisho wa siku anashindwa kununua hata gari lake mwenyewe, na anapoondoka kwenye ile lebo anaviacha vile vitu, anaacha nyumba na anaacha gari, anafia, anaanza upya. Kupitia E-News ya EastAfricaTV tumeingia na hii topic leo kwenye CHECHE. Wao wanawashauri vipi hawa wasanii?
Sema mastaa yetu wa Bongo huwa wanakuwaga na matatizo kwa sababu wanapenda sana kutumia magari ya kuwezeshwa, umenielewa? Sasa mwisho wa siku pale unapokuwa umezoea yale maisha, mwisho wa siku watu wanachukua vitu vyao, unashindwa ku maintain yale maisha, unaanza kuingia tena kwenye madawa ya kulevya, unaanza kuforce yale maisha ya zamani, alafu kumbe maisha yale tena sio yako. Umeona? Mwisho wa siku sasa tunaanza kusikia upo mtaani, watu wanakupiga picha, mara umelewa sana, mwisho wa siku umepitiliza. Umeona madada zetu tunawaona wanatumika sana, lakini mwisho wa siku tunaomba wasiwe kwenye matatizo kama hayo. Umeona? Mwisho wa siku inatakiwa tu uwe na maisha yako ambayo ni yale yale. Umeelewa? Watu wanakuzoea na mwisho wa siku jamii inakujua kwamba wewe unawakilisha kitu gani, sio kwamba unakurupuka. Ni kitu ambacho nawashauri tu mastaa wetu wa kibongo wasiwe na tabia kama hizo.
Hivyo kujifanyia kama mtu nini una maisha mazuri, kumbe hamna chochote. Sometime magari nini ile pale, vitu kama hivyo havitakiwi, vitu kama hivyo hapo inatakiwa angalie maisha ya kibongo. Sometime wanaingia kwenye madawa ya kulevya kama hivyo. Mimi nilikuwa nawashauri wa mastaa kibongo waachane na vitu kama hivyo. Sometime mambo kama hayo yanakuwa sio kujifanyia kama upo juu sana, kutembelea magari nini, kumbe magari yenyewe ya watu unakuwa umepewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa sometimes sio, havipo kwenye hata kwenye muonekano wa maisha unakuwa unaonekana kama una kitu sana, kumbe hamna chochote. Mwisho wa siku unakuja unaishia hivi hivi mtaani, unakuwa ueleweki, inakuwa haina maana ya staili kama hiyo.
Wasanii wengi wao wanapenda kutembelea magari sio ya kwao kwa sababu ya sifa fulani, lakini ni kujidumaza kwa akili na kujidumaza kwa maendeleo, kwa sababu unakuta anafatisha maisha ambayo wanaishi wenzetu mbele ndo anayoyaigiza wao wasanii. Kwenye uhalisia wanakuta hawana chochote kitu, na wengi wao pia unakuta hata ni nyumba hawana. Mwisho wa siku unakuja kupata aibu, kudhalilika mitaani na pale kujificha kwenye magenge ya uhuni.